Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Yeah, it's Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, nawashukuru guys for the support you're giving me. Mmekuwa mkinisupport sana hadi kwa in my content creation journey. Yeah. Nimekuwa nikiona full support from you guys. Haki mko na roho nzuri sana. On Instagram, on TikTok, on YouTube, kote nimeona tu mmekuwa a big support to me. Yeah. Nimependa sana hiyo support yenu and may God bless you all. May God bless you all in Jesus name. Yeah. So guys, sahi TikTok tuko 113K subscriber, followers. 113K followers. Instagram tuko 4K, 4.1, I guess 4.1K followers. Wengine ni wapi? YouTube tuko 9.6, 9.6K. Imagine 9.6K subscribers YouTube. That's not easy, my friend. Yeah. So guys, thank you. Nawapenda sana. Keep supporting. Sasa niko kazi, nimeletwa site ingine tena, Crest Security Service huku Diani bana. Huwezi fanya kazi mahali pamoja, unapigwa ma shift shift kiasi ya. So sasa nimeshiftiwa tena, niko upande mwingine, mahali pengine panaitwa Cocos, iko Diani Beach. Yeah. I'm here. Leo niko nashikilia doria huku, kuna mtu ako off ya. Guys, I'll keep on insisting that kama kuna kitu inaweza kupatia pesa ifanye before thinking about your certificate, before thinking about your qualification, before thinking how beautiful you are. Yeah. As far as it's not gayism and prostitution, just do it. Yeah. And drug dealing. Yeah. At least kama unafanya drug dealing, my friend, serikali iko na mkono mfupi mrefu, I mean. Yeah, itakushika tu. So guys, kama kuna kitu inaweza kupatia pesa na ni legal thing, the legal things then zenye zinakupatia pesa, my friend, do them. Yeah, usi underestimate kazi, bora tu pesa inaingia. Yeah, that's why I'm doing Crest with Crest Security Services, but deep down niko na bachelor in accounting and finance. Yeah, and I got all social media handles zenye ziko na followers. I just believe in God's time. Yeah, so nangojea God's time, probably ikijipa, I just stop being a guard. But for now siwezi keti chini ati niseme na create content na sina kitu ya kukula. Yeah, hata ku create content inataka ukuwa umeshiba bana. Na kama hujashiba, how will you record a video? Kama venye na record video moja hivi. How could I record kama sina kitu ya kukula? Yeah, so sometimes it needs a lot of sacrifice. So mi nikaamua kujisacrifice, at least let me do this Crest Security Services. Nikingoja YouTube channel probably jipe ama probably nipate brand through TikTok. Huwezi jua. Yeah. So guys, napenda sana. Keep supporting me, keep subscribing to my YouTube channel and inshallah we shall hit that place yenye tuna aim. Yeah. Otherwise guys, I just want to talk about shows za Diamond zenye zilishawahi kujaa sana. Show za Diamond zenye zishawahi kujaa sana. So tukianza na show ya kwanza, show yenye alivunja record sana ni show ya America yenye alipiga juzi akiwa America, sijui ilikuwa kunaitwa aje huko. Sijui Rangers, Glasgow Rangers, no. Wapi? UK. Yeah, I think it's UK. Huko Diamond Platnumz huko alichafua bana, alipiga show moja hivi hadi Baba Levo akakuwa anatupostia daily. Kuna ingine alipiga Nairobi, Kenya. Nairobi, Kenya, at least alijaza hapo, alipata watu 1 billion, 1 billion people and each person was paying 15K per ticket. So alitoka na madoo. Na nikiwaambia Diamond ni msanii ako na pesa amwamini. Imagine nyinyi mna host event, kazi yake tu ni kulipwa kuja perform 15 minutes, 30 minutes. Ingine ni ile siku ya Raila alikuja hapa siku ya campaign akaimba akafanya nini whatever he did, yeah, for 5 minutes akalipwa 10 million. So hiyo pia alijaza sana hiyo, at least hiyo na alijaza, hatuwezi sema hakujaza, hiyo alijaza. Yeah, hata kama wewe ni hater. Another thing, another show yenye alijaza sana ni ile ya Zimbabwe, ile aliimba oh, Mani watora mari oh, mani oh. Haya, Watora Mari, hiyo nyimbo yenye aliimba wakati alikuwa anapiga show Zimbabwe. Yeah, hiyo show iliweza sana. Another one ile alipiga show, hizi show zake za Tanzania, hizi za Wasafi Festivals, hizo zote tuseme huwa anajaza. Watanzania wote wanaenda. Yani everyone loves Diamond hapo na Tanzania, hadi nashangaa huyo jamaa amewashikia miti ama ni kwamba muziki wake ni mtamu. But personally I can't resist kwenda show ya Diamond kama mwanzo iwekwe bure, siwezi kosa kwenda. Yeah, so I also love him as a brother. Yeah. Ako na show kali, hata wewe mwenyewe ukiangalia tu show zake zinakuanga zimeenda shule, plus the vibe, plus the dancing. Anajua ni dancer mkali sana. And beside all, Diamond anakuanga motivational speaker wangu, like he's my role model. Yeah. When I just see how he struggled with life and where he is now, I just feel motivated. I just feel like I can be a better person in life. Yeah. Show zingine ni yenye alipiga Uganda, akakuja akapiga ingine Sudan. Hizo nazo pia aliweza. Na Diamond sidhani kama amepiga show Somalia. He should organize one in Somalia, yeah. Ingine ni ile alipiga akiwa Inter Miami, ingine akapiga akiwa Celtic, is it Celtic? I don't know. Yeah, whatever. Yeah, so Diamond amepiga show nyingi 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 na kila show amekuwa akihit bana. Na ndio zimemuongezea subscribers mpaka sasa yako 10 million subscribers. So guys, if you don't know Diamond Platnumz, so Diamond Platnumz is an East African artist, East African artist mwenye ako ana base in Tanzania. Yeah, anaishi Dar es Salaam, Tanzania. Ako ndo manager wa Wasafi, Wasafi TV, Wasafi manager wa kila kitu yenye kiko under Wasafi. Zoom Extra ni yake, Wasafi Bet ni yake. Pia ni brand ambassador wa Serengeti, Serengeti Beers I think. Yeah. And brand ambassador wa Airtel Tanzania. Yeah. Pia ni husband to Zuchu. Kama unajua Zuchu ni husband wake. And guys, please subscribe to my YouTube channel. The next video will be show za Zuchu zilizo trend zaidi, zilizoweza sana ama alizojaza sana. Yeah. Show za Zuchu alizojaza sana watu, yani show zenye zilijaa ziliweza, yani show zake moto moto, yeah. So he's a dad to Latifa and Nilan. Pia kuna kale katoto kake Nasib Junior. He's a husband of six, yeah. Husband of six. Akona mabibi, akona Zuchu, akona Hamisa Mobetto, akona Zari the Boss Lady, akona Tanasha Donna, akona Aunty Ezekiel, akona Kajala Masanja. Yani Diamond ndo msanii ametafuna kila mstaa mwenye unamuona saa hii huko isipokuwa Paula Kajala kalikuwa kanamtaka akajui kama Kajala Masanja mama yake alitafunwa. So unaona. Tukisonga songa about Diamond anaona TikTok account yenye iko na almost 10K followers, ako na almost 11K subscribers. Not K, million I mean, yeah. K ni zetu sisi wenye tuna struggle struggle sahi. Yeah. Diamond Platnumz, most followers wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania. Yeah, from there then there are others, but Kenyans are the one who have followed Diamond Platnumz kwa sana. Also Kenyans who are in Gulf, yeah, hao ndio wamemfollow sana Diamond Platnumz. Otherwise guys, keep subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video yenye tutakuwa tunaongelea nyimbo za show za Diamond za Zuchu zenye zitakuwa zimetrend, zenye zilikuwa zimetrend sana, na everything that you want to know about Zuchu utapata hapo, yeah. Otherwise, my WhatsApp number is 0111535444 in case you want us to communicate, in case you want us to, kama unataka tupige content, yeah. In case kama unataka kunitafuta, my WhatsApp number ni hiyo 0111535444, na hiyo hiyo ndio iko M-Pesa in case you want to gift me, yeah, you just find me through those contacts, yeah. Kama unataka tuongee, kama unataka call 0111535444. Follow me, other links ziko hapo kwa bio ya, not bio, description ya YouTube channel, yeah.
Ukienda kuangalia total views zangu utaona links za kila social media handle. Find me there, let's talk, let's know each other, let's socialize, yeah. And I am single. Kama unajisikia unaweza date mtu kama mimi, just DM uniambie, "Boss Mtoto, by the way, I feel like we can be great people, me and you, yeah, great couple, yeah." Tukiguzanisha kasusu tunaweza kuwa watu wakubwa, watu wakali wakali, yeah. Otherwise guys, I'm about to start content creation, real content creation. I just want to be, I think sijui tukue watu wa musician, not, we don't want to be musician, musician maisha. Nataka tukue watu wa actors, yeah. I'll choose my actors, at least we'll be staging something at them, yeah. But once my YouTube channel is monetized and it is past 10K subscribers, yeah. Otherwise guys, keep subscribing, mtapata kazi, yeah. Keep angalieni post zangu za YouTube, mtakuwa mnaona kama nime market, kama kuna chances za kuact at least, yeah. Otherwise guys, goodbye, thank you, and let's meet in the next video. Next video nimewambia ni video za Zuchu zenye zilitrend zaidi, yeah. Leo niko hapa, nimewekwa hapa, yeah. I'm very angry but I have to record this video. Sasa ni saa 7 mchana, yeah. Thank you guys, goodbye, let's meet in the next video.